Na mtazamaji, katika suala lilo hilo la seneta wa kaunti ya Busia kujipata mahakamani kupinga baadhi ya masuala ambayo kidogo anasema yamegubikwa na ufisadi katika serikali ya kaunti ya Busia, ndicho chanzo cha baadhi ya madereva nao kupinga uamuzi wa yeye kwenda mahakamani, wakisema kwamba anazuia maendeleo, haswa ujenzi wa vibanda vya kisasa katika sehemu ya kuegesha magari mjini Busia. Ni taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa madereva matatu mjini Busia Johnston Etori, wameelezea kusikitishwa na hatua ya Seneta Omtatah kuelekea mahakamani mjini Busia dhidi ya serikali ya kaunti ya Busia kwa mashtaka mbalimbali ikiwemo madai kuwa serikali ya kaunti hiyo imeuzia watu binafsi vibanda katika kituo cha mabasi.
Hiyo vibanda mnaona ndani ya stage ni vibanda ya vijana wameungana kama vikundi na wafanyabiashara ambao walivunjiwa ndani ya town ndio wamepewa hiyo vibanda, na hata milango haifiki zaidi ya milango 40. So Bwana Omtatah, hiyo fitina ambayo umeleta ndani ya Busia County, kazi yako sio kucriticize kila kitu ndani ya Busia. Saa zingine vitu vingine una support ukiona vitu inaenda vizuri. Tuko na vibanda modern ndani ya town, tumetembea hata Nairobi hakuna kibanda kama hiyo.
Na sisi tulilalama kwa maana hatukuwa na maofisi na hatukuwa na parking. Tukaitwa na county office ikatuambia sisi tutakuwa allocated ikiwa tutakuwa na uwezo wa kujenga. Na kweli tumeonyesha county tuna uwezo wa kujenga. Hizo vibanda ambavyo viko pale stage ni sisi wafanyabiashara wa uchukuzi ndio tumejenga. Na tumefanya bidii. Si mtu mmoja amejenga. Kwanza kwa taarifa yenu, si mtu mmoja, ni vikundi vya watu. Kuna mtu amenunua pale ardhi.
Sisi watu wa matatu na watu wa bus ndio tumepewa nafasi ya kujenga vioski hapo town. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambao allegation inasemekana kuwa ati kuna mfanyabiashara county government iliuzia udongo. Hakuna kitu yoyote ambao mfanyabiashara ameuziwa hapo. Ni sisi watu wa bus na matatu ndio tuko na hizo vioski hapo. Hizo ni offices za magari zetu.
Wakazi hao wenye ghadhabu wamemsuta Seneta Omtatah kwa madai ya kuwageuka licha kumpigia kura kufuatia ahadi alizotoa za kutetea walala hoi katika kaunti ya Busia.
Omtatah hukukuwa na pesa yoyote, na tukafanya uchaguzi na tukaanguza Bazu ambaye alikuwa amesimama na wewe, lakini tulikuchagua bila kufanya campaign, lakini umekuja sasa umeona sisi ni waoga sana, sasa umeamua kukuja kutuvuruga ndani ya Busia County. Wamevuruga national government, wamekushinda, wamerudi kuvuruga serikali ya Paul Nyongesa Otuoma. Tunataka kuambia Bwana Omtatah, hiyo barabara yenye unakuja nayo tutakuonesha ya kutoka nayo.
Nadhania bwana waziri Odima yeye anafanya kazi yake. Timu ambayo tunaweza mkumbusha bwana senator, tulimpa kura bure. Hatukumpa kutuvuruga. Tulitaka maendeleo. Hakukuja kwetu kutuuliza ikiwa tumeudhika na yale majengo. Yeye amepeleka hii jambo kotini pasipo kutuuliza sisi. Hii ni haki? Tunamkumbusha tena bwana senator, tangu aingie kwa hiyo ofisi, sisi ndo tulimwajiri. Hajawahi kuja kwetu kutuambia hata hasanti tu. Hata asanta yake ni kutupeleka mahakamani.
Hapo seneta ataendelea kuvuruga sisi Busia na sisi tutamgeukia mgongo, kwa sababu sisi tulitumia mbinu zetu zote kuhakikisha yeye amekaa kwa kiketi hiyo, na akiendelea vibaya sauri yake.
Aidha, wamelaumu baadhi ya wawakilishi wa wodi kutoka maeneo mengine kaunti ya Busia kwa kuingilia mpangilio wa manispaa ya Busia ambayo inahusisha wodi ya Burumba, Angorom na Mayenje. Hata hivyo, seneta kaunti ya Busia Okiya Omtatah amesema kuwa anatekeleza wajibu wake wa kuangazia utendakazi wa serikali ya kaunti hiyo na kamwe hatalegeza kamba dhidi ya uovu ambao unazidi kushuhudiwa.
Assets will be recovered. So that's what we are doing. And by the way, the law requires this information to be on the website of the county government. So we cannot just be sitting ducks and you see the way the county is being managed. Nothing is happening. Look out here how the grass has grown tall. Just outside the headquarters of the county. You have rats living around there. So what is that? What's going on?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa ambazo ni za kufatana, ya kwanza na ya pili zote ni kwa hisani yake kutoka kaunti ya Busia. Na kuelekeza